Maisha ambayo ulimwengu wa roho una nguvu sana. Hasara ya ngono kabla ya ndoa, hasara ya mapenzi kabla ya ndoa ni kubwa zaidi ya unayoiona. Siku hizi mnajidai ni wajanja, unabeba vidonge unameza usipate mimba. Hasara yake ni zaidi ya mimba, ni bora hata ukapata mimba, my friend. Upo. Na si kwa binti tu. Unaenda unalala na kabinti kana mapepo ya kutosha kwenye ukoo wao, yani kumeoza. Unafikiri utakuwa salama? Hivyo vitu vimeingia na kwako. Ukitoka hapo unaanza kustruggle. Unaanza kustruggle maisha yako. Unasema mbona nafanya vinakataa vikatai, ulishaviharibu mwenyewe. Lakini mchana wa leo Bwana anaenda kumsaidia kijana mmoja kutoka mahali alipo kwa jina la Yesu. Hata wewe ambaye umeshaharibu unasema nitafanyaje leo, unatengeneza. Bwana anakupa mwanzo mzuri. Unatafakari. Be expensive. Usiwe cheap. Wewe sio wa kawaida. Simama juu kwa miguu yako miwili. Haleluya. Haleluya. Wangapi wameelewa kitu tena asubuhi ya leo? Ukiwa umenyosha mikono yako juu kwa Bwana. Rabasheketerebosa. Rikorabasakayana. Umefumba macho kwa kumheshimu Mungu. Rikasakatarabakoria. Rakasheketerebokoria. Yamkini kuna mambo nimeongea, unatamani kuwa kijana wa tofauti. Unatamani kuwa na mahusiano mazuri na Mungu ili akusaidie kuwa kijana wa tofauti. Nimekuambia toka tumeanza kwamba yote ninayoyaongea hayawezekani mpaka uwe na Mungu aliyetuwezesha sisi. Yamkini kuna watu mmeharibu sana. Kuna watu tumeishi maisha ya ajabu sana, lakini tulipokutana na Yesu, tulipokutana na Mungu alibadilisha maisha yetu. Akayatengeneza.
Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya mtumishi wako, asante kwa ajili ya vijana, mfalme wa uzima, ambao wako tayari mbele zako, wameinua mikono yao mbele zako Bwana, wako tayari kuanza upya tena pamoja na wewe, wako tayari kutengeneza pamoja nawe katika muda huu.
Riko Riko Riko
Sasa naomba uinue mikono yako na urudie maneno haya, sala hii kwa ufupi ya kukupatanisha wewe na kurudisha mahusiano tena kwa Mungu wako na maisha yako kuwa mapya tena kuanzia leo. Rudia maneno hayo, sema: Ee Bwana Yesu, asante kwa ajili ya neno lako ambalo umelituma kwangu asubuhi ya leo. Ninakushukuru Yesu, maana unanipenda. Nimelipokea neno lako Yesu na nimeliweka ndani ya moyo wangu. Niko mbele ya madhabahu Bwana, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua na kwa kutokujua. Ee Bwana Yesu, nakuja kwako, naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, najiungamanisha na wewe katika madhabahu yako takatifu. Kubali, badilisha historia yangu tena. Niko tayari sasa kuanza maisha mapya pamoja na wewe Yesu, pamoja na wewe Yesu. Ee Bwana Yesu, Bwana wasaidie, mfalme aweze, Mungu wa mbinguni, neema yako Bwana ikapate kuwa juu yao. Barikiwe mwaminifu, mfalme wa uzima, utukuze na upewe sifa, mfalme wa uzima, maana kuna jambo jipya limetendeka katika maisha ya kila mmoja aliyeko mahali hapa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Najua Mungu wa mbinguni awalete wanafunzi hawa bure mahali hapa. Kuna kitu kipya kinafanyika ndani ya maisha yao. Bwana, unawapa ushuhuda vijana wetu katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa uzima.
Rabasheketere ikoyana
Tunaenenda vipindi vingine, mfalme wa amani Jehova, ukajitukuze Bwana kupitia jina la Yesu.
rabakariederebos rabakariederebos kasheketere.
Amen. Amen.
Amen.
Mshangilie Bwana, pigie Mungu makofi, amesikia maombi yako na sala yako, na ukubali sasa kutembea katika upya sasa kuanzia leo. Amen. Amen. Karibu.
Amen. Tutapata muda wa kuombea baadaye. Sasa tutulie. Tukiitwa tena baadaye kwa maombi na maombezi utakuja tutakuombea. Hongera kwa kupatana na Mungu. Na wakati huu ninaomba nimlete MC ili tuweze kujiandaa kwa somo linalofuata. Sawa.
Tunategemea watoto watakuwa watoto gani?
Naona tuko ndani ya muda.
Kwa sasa hivi wadada kwa sababu ya kukaza kweli kweli, sio?
Tuko ndani ya muda.
Wala sio rais wa Jamhuri ya Muungano ni nani? Si mwanamke? Si ndio wadada?